Miriam Odemba, umependeza sana, unatabasamu.
Mambo. Asante sana. Asante.
Jamani, tukitaja mamisi Tanzania, tusipokutaja wewe, yani mtu unasikia kwanza lazima utaje jina lako linaishi. Unafikiri kwa nini?
Sijui kwa nini.
Si umebarikiwa seme, hujui nini sasa?
Labda niseme tu yani kama alivyosema Rashida, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, na pia naomba sana, na nadhani mnavyojua Miriam Odemba ndio yani ni msichana wa kwanza yani kuwa modo wa kimataifa.
Unamshukuru Mungu sema.
So napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia yani najiamini, I have a confidence na sijui niseme vipi, I'm a legend, I'm a legendary.
Sasa hivi tunaona kwamba Watanzania wengi wanalalamika, wanasema Miss Tanzania za miaka ya hivi karibuni imepoteza mvuto kabisa, tofauti na kule nyuma. Ukirudi kuna baadhi ya mamisi ambao mkitaja watu wana click kwenye vichwa vyao, wana kumbukumbu nao, lakini kuna mtu ukimuuliza pengine anasema, ukimuuliza hata Miss Tanzania 2015 mtu amesahau, amfahamu. Wewe unafikiri kwa nini watu wanasema Miss Tanzania zinapoteza radha?
Amna, mimi naona yani changamoto kwa Tanzania sasa hivi, changamoto ni nyingi kwa sababu vizazi sasa hivi vimekuwa, alafu vizazi vyenyewe ukiangalia yani century ya sasa hivi yani wa vijana wa sasa hivi wako sana kwenye social media network, na Miss Tanzania mimi naona inafanya vizuri. Kwanza kabisa yani Basila Mwanukuzi alikuwa rafiki yangu na anajitahidi. Mimi nadhani tu yani tupate yani wapate masponsa. Wakipata masponsa, Miss Tanzania itakuwa juu zaidi. Na hasa kama yani as mimi Miriam Odemba, unaona labda inatakiwa nije na kitu fulani kikubwa cha kufanya hapa Tanzania na kuweza yani kuwawezesha mamodo na kuwapa yani mamodo wengi yani kupata yani chachu ya kufanya kazi na kuwezeshwa. Unaona? So wakiwezeshwa mamisi, kwa kweli kipaji kitakuwa juu. Kwa sababu kama mimi mwenyewe nimeanza nilikuwa mdogo na niliwezeshwa na marehemu Amina Mongi, niliwezeshwa na marehemu Ruge. So kwa kweli yani ni kuwezeshwa. Wakiwezeshwa mamisi, Miss Tanzania itazidi kuwa juu na wakipata pia masponsa.
Nakushukuru sana Miriam Odemba.
Asante sana.
Umependeza sana kwa mara nyingine.
Thank you. Asante sana.
Haya, asante sana. Mtazamaji wa Global TV, wakati tunaendelea kuzungumza, nafikiri umesikia vigoma ndivyo vinaingia kama ambavyo tunaona watu wakiwa wanaingia na vigoma vyao. Hatulali, tunakesha, tuko hapa katika usiku wa Rashida Wanjara, anakuambia somo, anarudi kwenye jimbo lake. Kwa hiyo sisi na sisi kama wananchi tunataka tuone, je, jimbo kweli limeshikwa? Jimbo limekaa? Bado tuko hapa na tutaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wanaingia katika eneo hili.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.